Ni gani ni vipi mpenzi mtazamaji wa Yuston TV, jina langu ni Houston. Leo tunaenda kuangalia mchezo mzima jinsi Fabrice Ngoma alivyoibiwa airport baada ya kwenda Simba, baada ya kwenda Yanga akaenda Simba. Haya ni maelezo aliyotoa Ricardo Momo, mzee wa Kudele. Leo bwana mzee wa Kudele Ricardo Momo alitusimulia story ya kiungo Fabrice Ngoma jinsi alivyokaa Yanga na kujiunga na klabu ya Simba. Klabu ya Simba ilimfuata Ngoma wakafanya mazungumzo, lakini dau lao lilikuwa dogo. Kisha Fabrice Ngoma akawaambia, mimi nina ofa kubwa kutoka Yanga, kama mtanipa zaidi ya hao poa, lakini klabu ya Simba wakashindwa. Ngoma akaongea na klabu ya Yanga kubaliana kila kitu na akatumia nauli ya kuja Tanzania, lakini kabla hajaanza safari akampigia kocha mmoja ambaye amewahi kufanya kazi Yanga na kumuuliza kuwa naenda Tanzania kusaini mkataba na Yanga, lakini pia nimeshindwana na klabu ya Simba ya huko huko Tanzania. Vipi kwa uzoefu wako kama kocha, Yanga ni sehemu sahihi? Kocha akamjibu, hiyo klabu nimefanya kazi, hakuna kitu, wana malengo mengi, ila kwenye majukumu wanakuingilia. Hata hiyo fainali ni ya kuungaunga tu, ila sio sehemu sahihi. Kama unafuata hela sawa, ila kama una ndoto zako nenda timu ya Simba, ila kabla kufanya maamuzi wapigie wachezaji wenzako wa Kongo waliopo pale Yanga waulize. Unaambiwa hawa wachezaji ndio waliharibu kabisa. Kumbuka kipindi hicho timu Kongomani wote wanaomba kuondoka wakamchana bwana, hapa hakuna timu. Viongozi wanatoa ahadi mbele za watu, lakini tukiwa kambini hakuna jipya. Ukiwadai unaambiwa unaleta migogoro. We hamia timu B kwa maana ya Simba kama unataka mafanikio, kwani wana malengo makubwa kimataifa na kimatendo. Sisi huku wote tunasepa. Hapo Ngoma akaamua kuwapigia viongozi wa Simba kwa siku fulani nitatua, nyie njoo mnipokee airport, ila mtaniongezea kiasi kidogo, kiasi kidogo tu pale kwenye makubaliano yetu ya mwanzo. Siku alipokuja Bongo, akina Ally Kamwe wako kwenye benchi wanamsubiri, kumbe bibi ya Shabaraka na V8 yake anawachora tu. Akapita mlango wa mchongo akaondoka na Ngoma hadi makao makuu ya klabu ya Simba SC Tanzania. Unaambiwa walipiga simu kutwa nzima, simu haipatikani. Ni kweli Ngoma aliibiwa airport pale kwa Mwalimu Nyerere, na hii ndio ilikuwa namba 6 yao na sio yule jamaa Skudu Makudubela aka mzee wa amapiano bwana. Hii ni kulingana na Ricardo Momo mzee wa Kudere ndo aliyosema maneno hayo, jinsi Ngoma alivyoibiwa na Simba katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jina langu ni Houston, subscribe YouTube channel yetu ya Yuston TV. Wajanja tupo hapa.